Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Maelfu ya waandamanaji waingia mitaani Afrika Kusini kutaka rais wa nchi hiyo Jacob Zuma kujiuzulu. Mwaka mmoja tangu mauaji ya zaidi ya watu 150 kutokea Peshawar, Pakistan yawakumbuka waathirika. Tutazama pia harakati za China katika miamba ya matumbawe ambapo uvuvi unaoendelea unatishia kupotea kwa baadhi ya viumbe duniani.
Klabu bingwa Afrika TP Mazembe wapoteza mechi ya pili kombe la dunia kwa vilabu, lakini wanayaaga mashindano hayo kwa heshima baada ya kuimarisha mchezo leo na kujipatia angalau goli moja licha ya kupoteza mechi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Maelfu ya watu wamekuwa wakiandamana maeneo mbalimbali Afrika Kusini kumtaka Rais Jacob Zuma aachie madaraka. Maandamano hayo ya sasa ni kufuatia hatua yake ya kuwafukuza kazi mawaziri wawili wa fedha wiki iliyopita, ikiathiri zaidi uchumi wa nchi hiyo. Haya yanatokea huku kukiwa na madai ya kusambaa kwa ufisadi, maandamano ya wanafunzi hivi karibuni na mvutano wa urithi wa uongozi ndani ya chama tawala cha ANC. Mwandishi wetu Omar Mutasa ametutumia taarifa hii kutoka Johannesburg.
Maelfu ya waandamanaji walijitosa barabarani katika miji ya Cape Town, Johannesburg na mingine wakimtaka Rais Zuma kuondoka madarakani.
When Zuma fired Nene last week,
Wengi wakishtumu uamuzi wa Rais Zuma kufanya mabadiliko ya mawaziri wa fedha ndani ya kipindi cha wiki moja. Baadhi ya wananchi walikuwa na maoni haya.
The decision to fire Nhlanhla Nene was short-sighted and uninformed.
Uamuzi wa kumfukuza Nhlanhla Nene haukuwa mzuri, halafu kumweka asiye na uzoefu, kisha mwishoni mwa wiki akamfukuza tena na kumteua mwingine, haukuwa uamuzi wa busara.
And to then replace him with an inexperienced minister, a weekend fire him and then put in another one, it just goes on to show that was not a decision based on merit.
Inashangaza kwa kweli, alikuwa hafikirii kabisa. Nadhani lazima aondoke.
Ni muhimu siku hizi kuwa na maridhiano, tuungane wote, tuinue sauti zetu na tusimamie serikali hii.
Mabadiliko ambayo wananchi wanaona yanadhoofisha uchumi wa Afrika ya Kusini. Kumekuwa na madai ya kusambaa kwa ufisadi, huku kukiwa na mvutano wa nani atamrithi Rais Zuma ndani ya chama tawala ANC. Chama cha ANC kimekuwa madarakani tangu kukomeshwa kwa utawala wa kibaguzi mwaka 1994 na kupata ushindi wa kishindo.
We will do that which is required to be done by government in a fiscally responsible way, and at the same time ensure
Huyu ndiye waziri mpya wa fedha Pravin Gordhan. Aliteuliwa Jumapili usiku na sasa inaelekea thamani ya fedha ya Afrika ya Kusini, Rand, imerejea tena kwenye soko la fedha. Lakini uchumi wa Afrika ya Kusini bado unasuasua, huku ukosefu wa ajira ukifikia asilimia 25 na wengi wanawashtumu maafisa wa chama tawala kwa ufisadi.
There will remain an element of lack of confidence in the markets because so long as President Zuma remains in charge of South Africa.
Hisia za kutokuwa na imani katika masoko zitabakia tu, alimradi Rais Zuma bado ni rais wa Afrika Kusini.
Kwa siku za karibuni, mwamko wa kutumia mitandao ya kijamii kuratibu maandamano Afrika ya Kusini imeleta mabadiliko, mfano kuondolewa kwa sanamu la mkoloni Cecil Rhodes chuo kikuu cha Cape Town na kupinga kupanda kwa karo za elimu ya juu. Ikiwa umaarufu huu wa mitandao na maandamano haya kweli yatamuondoa Rais Zuma madarakani, ni swala la kusubiri. Omar Mutasa, BBC, Johannesburg.
Namna sasa tuende moja kwa moja Johannesburg kuzungumza na Omar Mutasa ambaye anafuatilia kwa karibu kabisa kinachoendelea Afrika Kusini. Omar, kitu gani kimemkuta Jacob Zuma? Kila kitu naona kama kinakwenda kombo sasa.
Kilichomkuta naweza kusema kwamba kwa sasa hivi ni kwamba Zuma Inaonekana kwamba serikali yake sasa hivi ina udhaifu fulani, na wengi wamekuja kumuona Zuma kwamba amekuja na makosa mengi sana, na moja kosa la hivi karibuni lilikuwa lile la kusema kwamba yeye anaona chama ni muhimu kuliko taifa. Hili nalo limewakasirisha sana watu, na ikaja hili swala sasa hivi la kumbadilisha waziri Nhlanhla Nene. Yote haya yameonyesha udhaifu wa Rais Jacob Zuma, na sasa hivi watu wanaona kwamba lazima pawepo njia nyingine mbadala ya kumkabili Rais Jacob Zuma.
Na njia mbadala tumeona wakitumia tovuti kuanzisha kampeni, lakini haya maandamano ya mitaani yanaweza kuleta tofauti yoyote?
Maandamano haya ya mitaani yanaweza yakaleta mabadiliko. Kwa vipi? Ikiwa maandamano haya yataendelea, hili litakuwa tatizo kubwa kwa Rais Zuma na serikali yake, na hasa yatakapotoka mjini na kwenda vijijini, ambapo mtu wa vijijini anaiamini sana ANC, lakini atakapofika kwenda vijijini ndipo patakuwa tena kuna hatari kwa upande wa Rais Zuma na serikali yake.
Na umesema kwamba anaonekana kuegemea sana upande wa chama. Uhusiano wake yeye na ANC ukoje? Bado ana umaarufu?
Bila shaka yeye na ANC, hili ni kundi la watu ambao wanamwamini, ingawa katika sakata hii iliyotokea juzi iliripotiwa kwamba naibu rais alitaka kujiuzulu Bwana Cyril Ramaphosa, lakini baadaye ANC ikakanusha madai hayo kutokana na uteuzi huu wa kumteua David Ryan. Na kwa hakika ANC sasa hivi wenyewe wakati mwingine wanakubali kwamba kumetokea makosa, na makosa haya wanasema kwamba ANC imeweza kusikia mlio wa wananchi, ndipo mambo kidogo yameweza kubadilika au kubadilisha wananchi wanavyotaka.
Omar Mutasa, asante sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka Johannesburg, Afrika Kusini, kuhusiana na swala hilo la Rais Jacob Zuma, na bila shaka utaendelea kutupasha kila kinachotokea na kinachojiri nchini Afrika Kusini. Kumbuka, ukitaka habari zaidi kuhusiana na hayo yanayoendelea Afrika Kusini, unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi, bbcswahili.com. Taarifa hiyo ya maandamano ya Afrika Kusini na Jacob Zuma na habari nyingine mbalimbali. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Miili ya takriban watu 19 imepatikana katika jimbo la Guerrero nchini Mexico, ambapo wanafunzi 43 waliripotiwa kutoweka mwaka uliopita. Polisi wanasema kuwa miili hiyo ilikuwa imetupwa ndani ya kisima karibu na kijiji cha Chichihualco. 8 kati ya miili hiyo ilikuwa imechomwa moto. Polisi wanasema kuwa walidokezwa na mtu asiyetaka kutambuliwa na waliipata baada ya kutafuta kwa muda. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limeripoti ongezeko kubwa la matukio ya utekaji nyara kwa ajili ya kudai kikombozi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika hilo limesema kuwa zaidi ya watu 175 wametekwa na wapiganaji mwaka huu pekee, wakiwemo wafanyakazi 20 wa kutoa misaada. 4 kati ya mateka hao wameuawa. Mahakama ya juu zaidi nchini Japan imehukumu kuendeleza sheria kuwa watu waliofunga ndoa lazima watumie jina moja la familia, japo mahakama hiyo haikubainisha ni nani katika ndoa hiyo anastahili kubadili jina lake. Wanaharakati wa haki za wanawake nchini humo wameghadhibishwa wakisema kuwa sheria hiyo ni ya kibaguzi na imepitwa na wakati. Na kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu kutokea kwa mauaji ya watu wengi katika shule inayomilikiwa na jeshi katika mji wa Peshawar nchini Pakistan imefanyika. Hili lilikuwa moja ya kati ya mashambulio mabaya sana kufanywa na wanamgambo katika historia ya Pakistan. Zaidi ya watu 150 waliuawa wakiwemo wanafunzi na walimu. Watoto na familia zao bado wamo katika hali ya kiwewe wakikumbuka siku hiyo, na pia kuna madai kwamba baadhi ya walionusurika hawajapewa msaada wa kutosha. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Hayo yalikuwa ni mauaji ya kutisha sana nchini Pakistan na kulifanya jeshi la nchi hiyo kuimarisha zaidi vita vyake dhidi ya ugaidi. Kwa upande wa Bakir, hiyo ilikuwa ni siku ambayo alipoteza mama yake. Yeye alikuwa ni mwalimu katika shule hiyo ya jeshi. Bakir alijeruhiwa katika shambulizi hilo na anasema kamwe hawezi kusahau.
When I saw the face of the terrorist, I was too scared.
Nilipouona uso wa gaidi niliogopa sana. Uso wake unanijia katika mawazo yangu mara kwa mara.
It comes in my mind again and again. It was a horrible face.
Uso wake ulikuwa wa kutisha sana.
So I don't like to see the school after that attack.
Sipendi kwenda shule sasa. Muda wote nataka niwe nyumbani tu.
I mostly want to be at home.
Tumeruhusiwa kurejea shuleni hapo mwaka mmoja uliopita. Wanafunzi walikuwa mbioni wakikimbia wanamgambo wa Kitaliban. Serikali imesema familia zinazoomboleza na waathiriwa wamekuwa wakipatiwa msaada wa kifedha na pia huduma za afya na kisaikolojia.
It was not easy even for.
Andalib Aftab ni mwalimu wa shule hiyo iliyoshambuliwa. Mtoto wake wa kiume ameuawa katika shambulizi hilo. Anasema licha ya madai ya serikali, watoto wengi na familia zimeachwa kuteseka wenyewe peke yao.
We are not in need of financial.
Hatuna haja msaada wa kifedha. Hili lazima lifahamike vyema.
This should be kept in mind.
Sisi sio ombaomba. Msaada tunaohitaji ni kwamba watoto hawa wasisahauliwe.
We are not the beg.
Licha ya kuonekana kana kwamba hali iko kama kawaida baada ya mwaka mmoja, lakini kwa wengi hapa hawawezi kusahau athari kubwa iliyotokea. Suluma Kasim, BBC.
Na baadaye kidogo katika matangazo haya, mfululizo wetu wa chakula cha Afrika ughaibuni. Licha ya London kuwa na Wanigeria wengi, chakula kutoka nchi hiyo hakina umaarufu mkubwa hapa. Tutajaribu kutafuta ni kwa nini. Matangazo yetu ya radio, kumbuka, yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Maelfu ya waandamanaji wamejitokeza barabarani nchini Afrika Kusini wakimtaka Rais Jacob Zuma ajiuzulu. Waandamanaji kutoka jamii zote, weusi na wazungu, wa mjini Johannesburg, Cape Town na Pretoria wamesema amekiharibu chama tawala cha ANC na amekuwa akipigania maslahi yake kuliko ya nchi. Pakistan imefanya kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu kufanyika shambulizi lililofanywa na wanamgambo wa Taliban katika shule moja ya jeshi mjini Peshawar. Zaidi ya watu 150, wengi wao wakiwa watoto, walipoteza maisha. BBC imepata fursa kuzuru visiwa vya bahari ya kusini ya China ambapo inadaiwa majangili wa Kichina wamekuwa wakipora maliasili ya miamba ya matumbawe na kuvua kasa wanaoaminiwa kutishiwa kuangamia duniani. Umoja wa Mataifa umeharamisha uvuvi huo. Mwandishi wetu Dayo Yusuf anasimulia zaidi.
Maili kadhaa ndani ya bahari ya China Kusini, tunakiona kisiwa hiki kidogo ambacho kinatumiwa kama kambi ya kijeshi ya Ufilipino. Tutatua hapa. Lakini jeshi hilo la Ufilipino halina usemi wowote nje ya fuo za kisiwa hiki. Chini ya maili moja tu kando yake tunawaona majangili wa Kichina katika maboti yao. Na unaweza kuona mashua ndogondogo katika miamba hapa na nyuma yao mabaki ya mchanga ya baharini. Tumekuja hapa kuchunguza madai kuwa kwa ulinzi wa serikali ya China, majangili wa baharini wamekuwa wakipora matumbawe hapa. Lakini kutoka mbali huku ni vigumu hasa kuona wanachukua nini. Na ni wakati sasa kuzama na sisi majini tukajionee. Na tunapofika tu huko chini, tunajionea wazi uharibifu wanaofanya. Miaka michache tu iliyopita kabla ya majangili hawa kufika, kulikuwa na utajiri mkubwa wa miamba ya matambawe hapa, lakini yote imechanwa na kuvuliwa kiholela. Sasa majangili wenyewe wako majini nao pia, wakichuma kwa hiari. Na ndio hii hapa tuzo, kombe kubwa zaidi inayoaminiwa kuwa na zaidi ya miaka 100. Wakivuna wanakusanya sehemu moja baharini, wakisubiri zije kutwaliwa na maboti makubwa. Katika soko la kimataifa, kombe hizi zinaweza kuuzwa kwa kati ya dola 1,000 na 2,000. Mwaka uliopita katika mwamba wa karibu na hapa, maafisa wa Ufilipino waliwakamata majangili wa Kichina wakiwa na kasa zaidi ya 500 kwenye maboti yao. Wanyama hao wanalindwa sana chini ya azimio la Umoja wa Mataifa kwa kuwa wanatishiwa kuangamizwa kabisa. Hata hivyo, Beijing ilitisha kuachiliwa mara moja kwa majangili hao ikisema kwamba Ufilipino imekiuka uhuru na hadhi ya Uchina kwa kuwatia nguvuni wavuvi wa kutoka China na kuzuilia maboti yao katika pwani ya visiwa vya China vya Nansha. Na tukiangalia alama kwenye maboti haya yanaonyesha kwamba yanatoka sehemu moja na yale maboti yaliyonasa kasa, na mabaharia hawa kwenye boti hili wala hawatishwi na kuwa tunawapiga picha. Wanajua hakuna atakayewauliza chochote. Dayo Yusuf, BBC.
Naam, karibu kila nchi duniani imeathirika na usafirishaji wa binadamu kwa njia zisizo halali. Watoto hasa ndio wapo hatarini zaidi, aghalabu wakiuzwa hata nje ya mipaka ya nchi zao kwenda kufanya kazi kwenye madanguro au mashamba. Lakini nchini Ivory Coast, shirika moja lijulikanalo kama Creer limefungua kituo cha kwanza cha aina yake kujaribu kusaidia watoto waliosafirishwa kimagendo. BBC imekwenda katika mji mdogo wa Abengourou kukutana na mtu anayesaidia watoto.
This is the worst form of child.
Huu ni mfumo mbaya zaidi wa ajira kwa watoto, na ninapoona watoto hivi nasikitika sana.
And when I see children like this, I'm very sad. My name is Grambute Ibrahima.
Jina langu ni Gambatai Ibrahimu na tokea Ivory Coast, na mji huu wa Abengourou ndio nyumbani kwangu, nilizaliwa hapa.
I'm from Ivory Coast. I'm Ivorian. This town, Abengourou, is my home. Hometown, I born here. I'm a social worker, but specialize helping children victim of trafficking.
Kazi yangu ni huduma za jamii, lakini nimebobea katika kusaidia watoto wanaosafirishwa kwa njia zisizo halali.
Right now, we are coming in our transit center where live two children victim of trafficking that
Hiki ni kituo chetu, kuna watoto wawili kwa sasa.
who has been rescued.
Walipatikana wakisafirishwa lakini wameokolewa.
I'm so happy to see the girls here, very safe, very, very relaxed.
Ninafurahi sana kuwaona wasichana hawa hapa wakiwa salama na wametulia.
Mam da dabda n pʋrem n yi balg n dabd n pʋrem nere tɩ pag yãng
Natokea Burkina Faso. Mwanamke mmoja alinichukua kutoka barabarani na kunileta Ivory Coast bila kuwaambia wazazi wangu. Nilifanyishwa kazi na siku moja nilizozana na msichana mwingine na nikaambiwa nikileta matatizo nitapelekwa mbali kujitafutia maisha na nitakufa kama mbwa.
wãna yoa yɩ tar poorã ligdi yẽ n tar maam bɔka wa n be tar poorã ligdi bala mam n kẽng n loog bãng n kẽng tɩ sɛɛm n paam soaba b yam tara ka yɩ mam sõngde
Tangu nimekuja hapa nahisi usalama na furaha.
Child trafficking is a very big problem here because there is
n paasg.
Usafirishaji watoto kwa njia haramu ni tatizo kubwa sana hapa, kwa sababu kuna makundi ya wahalifu ambao huchukua watoto na kuwavusha mpaka na kuwafanyisha kazi kwenye migodi ya dhahabu au mashamba ya kakao.
some criminal network who take children to cross the border to come and put them in work, like for mineral, like gold, like in cocoa farm, like for learn, like in bonding labor. It's important to stop that traffic because everybody deserves a good child.
Ni muhimu kusimamia jambo hili kwa sababu kila mtoto anahitaji makuzi mazuri.
Because I have children, that is why I'm fighting against about children traffic, because we don't know if this crime existed, one day my child can be victim.
Mimi nina watoto wangu na ndio maana ninapigana dhidi ya usafirishaji huo, kwa sababu hatujui hali hii ikiendelea, siku moja mtoto wangu anaweza kuathirika. Ni matumaini yangu kumaliza hali hii katika siku zijazo.
For the future, I hope the end of this children trafficking.
Tunahitaji kujenga jamii nzuri kwa ajili ya kesho. Watoto ndio tumaini letu la siku zijazo.
We have to build a good society for tomorrow. If the children is the future.
Naam, tutarejea baada ya muda si mrefu kwa ajili ya habari za michezo. Hii ni London. Karibu tena na habari za michezo na Peter Musembi. Peter.
Ni kweli kabisa Salim Kikeke, na tunaanzia wapi? Klabu bingwa Afrika TP Mazembe wamepoteza mechi ya pili kwenye michuano ya kombe la dunia kwa vilabu inayoendelea nchini Japan baada ya kushindwa 3-0 kwenye mechi ya nusu fainali na Sanfrecce Hiroshima ya Japan Jumapili. Leo timu hiyo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekosa nafasi ya tano kwenye mashindano hayo baada ya kufungwa 2-1 na Club America ya Mexico. Baada ya dakika 19 tu, Dario Benedetto aliwafungia la kwanza mabingwa hao wa kanda ya CONCACAF kabla ya Martin Zuniga kuongeza la pili. Dakika 10 baadaye, ngome ya ulinzi ya Mazembe iliposuasua, shuti kali la mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta liliokolewa na kipa hodari wa Club America. Hatimaye Mazembe walipata bao la kwanza kwenye mashindano hayo kupitia Mzambia Rainford Kalaba, lakini halikutosha. Club America ndio wamechukua nafasi hiyo ya tano. Mazembe ambao mwaka 2010 walifika fainali wamejitetea, hawakujiandaa vizuri.
Time we came in, the preparation was short.
Tulipofika hatukufanya mazoezi ya kutosha.
We had only 3 days to train and then adjust to the weather of Japan.
Tulikuwa na siku 3 tu kufanya mazoezi na pia kuzoea hali ya hewa ya Japan.
So it was very difficult for us. But as you can see today, I think we did our best and then our performance was a little bit better than 3 days ago.
Kwa hivyo ilikuwa vigumu sana, lakini kama ulivyoona kwenye mechi ya leo, tulijitolea kabisa na mchezo wetu uliimarika kuliko siku 3 zilizopita.
So I say it was a good game for us.
Naweza kusema ilikuwa mechi nzuri.
Naam, leo pia kwenye michuano hiyo ya kombe la dunia kwa vilabu, mabingwa wa Amerika ya Kusini River Plate kutoka Argentina wamewafunga mabingwa wa Japan Sanfrecce Hiroshima bao 1-0 na kujikatia nafasi ya fainali siku ya Jumapili. Watakutana na mshindi kati ya mabingwa wa Ulaya Barcelona na mabingwa wa bara Asia Guangzhou Evergrande ya China ambazo zitachuana kesho Alhamisi kwenye nusu fainali. Katika kile kinachoelezewa kuwa ishara za kwanza kabisa za uwezekano wa meneja wa Chelsea Jose Mourinho kufutwa kazi, bodi ya klabu hiyo ikiongozwa na mmiliki Roman Abramovich imekuwa ikikutana kujadili mustakabali wa meneja huyo. Tayari gumzo limekuwa likiendelea kuhusu uwezekano wa Mourinho kufukuzwa kufuatia matokeo mabaya ya Chelsea kwenye mechi za ligi kuu ya England tangu mwanzoni mwa msimu. Lakini joto lilipanda zaidi Jumatatu Chelsea walipofungwa bao 2-1 na Leicester ambao wako kileleni kwenye msimamo wa ligi, wakiwaacha Chelsea kwa pointi 20. Wamepoteza mechi 9 za ligi kati ya 16 walizocheza na hakuna hakika ikiwa Mourinho atakuwemo Jumamosi wanapocheza dhidi ya Sunderland. Waonaje wewe, Mourinho aende asiende? Tulijadili hilo katika Twitter yangu hiyo hapo @MusembiPM. Rais wa shirikisho la soka barani Ulaya Michel Platini amesema hatahudhuria kikao cha kusikilizwa kwa kesi inayomkabili mjini Zurich siku ya Ijumaa. Platini kwa sasa amesimamishwa kutojihusisha kabisa na shughuli zozote za soka kutokana na tuhuma za rushwa zinazomkabili kuhusiana na malipo ya dola milioni 2 alizopokea kutoka FIFA. Mawakili wa bwana Platini wanasema anadhamiria kuelezea hisia kali kuhusu mchakato huo wa kumchunguza ambao anadai ni njama ya kumzuia asigombee kuwa rais wa FIFA. Ni hayo tu katika michezo usiku huu, Salim.
Anapita Musembi na habari hizo za michezo. Naam, hapa mimi pamoja na wenzangu tumegusia namna huenda ikawa ni vigumu kupata vyakula mbalimbali kutoka Afrika. Ni vigumu zaidi ukiwa wewe hauna utaalamu wowote kama mpishi. Kuna jamii kubwa ya raia wa Nigeria hapa London, lakini cha kushangaza ni kwamba umaarufu wa mapishi ya Nigeria haujajitokeza katika migahawa mingi hapa. Alex Muridhi anaelezea jitihada za mtu mmoja ambaye anataka kubadilisha hali hiyo.
London miongoni mwa miji mikuu maarufu kwa chakula. Hakuna kipimo chochote kwa mapishi yoyote unayohitaji jijini. Lakini licha ya idadi kubwa ya Waafrika wanaoishi hapa, vyakula mbalimbali kutoka barani Afrika havijapata umaarufu. Mwanamke mmoja anataka kubadilisha mambo. Kutana na Mwingereza Mnigeria Nki Iweka. Kama mtaalamu wa kompyuta, alikuwa akifanya kazi kama mshauri katika kampuni moja ya uhasibu, lakini siku hizi anahusika tu na mapishi.
Yes, potato salad. It's got scent leaf in it with a yogurt.
Miaka michache iliyopita alijiuzulu kazi yake ili kuifanya ndoto yake kutimia,
Some chili sauce. This is ginger and chili.
kuujulisha ulimwengu mzima juu ya chakula kutoka Nigeria. Kisha alianza mapishi ya chakula cha Nigeria nyumbani, akiwaalika marafiki kutoka jamii na mataifa mbalimbali.
It's about bringing Nigerian food to a wider audience, making it more accessible, introducing to different people from different backgrounds, different countries.
Nia ni kuwafahamisha wengi kuhusiana na chakula cha Nigeria na kuwajulisha watu wa tabaka na mataifa mbalimbali kuhusu hicho chakula.
I think it's amazing. Yeah. We weren't
Hatujakizoea chakula cha Nigeria kwa kuwa sisi ni kutoka Uhispania. Kina pilipili kiasi, lakini kinavutia.
I love the food. It's a great mixture of fresh veg, salads, cooked and slightly spicy food.
Ninakipenda chakula hiki. Ni mchanganyiko wa mboga, kachumbari, kupikwa na kisha pilipili kiasi. Kwa hiyo kwangu mimi ni chakula cha kuvutia.
So for me, it's fabulous.
Kutokana na hisia za watu, Nki nadhani atazamie makubwa. Hatua itakayofuata kufungua mkahawa wake mwenyewe. Alex Mureithi, BBC.
Naam, tutakuwa hewani tena kesho saa kama hizi. Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.